السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين رب العالمين. Tukiwa tunaishi katika kitabu Riyadhus Salihin, mlango nambari 4, babu sidqi, mlango wa ukweli, mlango wa kusema kweli. Walillahi alhamdu, katika mlango huu tumeanza takriban wiki mbili nyuma, tumeshasoma hadithi mbili tatu, na leo inshallah tunaingia hadithi nambari 50 na ngapi? 56. 56 dama yaribuka, tusoma kilopita 57 kwa hiyo, ambapo kwa mlango huu ni hadithi ya tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Sufyan Sakhr bin Harb radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil. Hii simesoma hii? Na tumeshasoma. Tayeb, kwa hiyo tu hadithi nambari 4 au nambari 58 katika vitabu vyetu. An Abi Thabit wa qila Abi Sa'id wa qila Abi al-Walid Sahl ibn Hunayf wa huwa Badri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala: man sa'ala Allah ta'ala ash-shahada bisidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Al-hadith rawahu Muslim. Nambari 1959 katika kitabu Al-Imara. Hadithi hii ni muhimu sana. Hakuna hadithi iliyokuwa si muhimu, lakini hii mtu akijua itamsaidia mambo mengi sana kuyapata. Kwa nini? Kwa sababu inazungumzia mtu kutaka kitu kwa Mungu, na sote sisi tunataka kitu kwa Mungu, lakini matakwa yetu yanatofautiana. Kuna wanaotaka kweli kweli sasa, na kuna wanaona kwamba watu wanaomba na mimi ndo naomba, na kuna yule anataka kweli kweli na anaamini kweli kweli, Mungu mimi atanipa. Basi hadithi hii Mtume anakuambia Mungu atakupa unachokitaka. Ukiomba kwa Mungu kwa kweli kweli sasa, Mungu atakupa. Man sala Allah, anasema huyu bwana kwanza, huyu bwana ana sifa, ni mtu katika watu waliopigana vita Badri, katika wale masahaba 313 waliopigana katika vita vya Badri. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, man sala Allah ta'ala shahada, mtu atakayemuomba Mwenyezi Mungu shahada.
Panakusudiwa ushahidi, kufa katika sabilillah, kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Mtu atakayemwomba Allah amjaalie afe katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini Mtume akaweka kaidi akasema biswidiqin, akamuomba kwa ukweli, bimaana kwamba kuna wengine wataomba tu, lakini hakuna mazingira yanayoonyesha kwamba lile jambo analitaka kweli mtu. Mazingira haya hakuna. Tunaelewana? Kwa mfano, mtu anaomba, ya Allah, mimi naomba unipe watoto tena mapacha tena wanaume. Anaomba hivyo, Mwenyezi Mungu nipe, Mwenyezi Mungu kila akiomba anampa. Lakini mtu huyu unakuja kugundua hakuoa. Sasa watoto anapata vipi kaza yeye mwenyewe? Mazingira yake hayaonyeshi kwamba huyu anaomba kwa kweli kwa Mungu. Tunafahamiana? Mazingira yake hayaonekani kama huyu mtu yuko serious katika kuomba kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaomba wakati mwingine katika jambo ambalo katika elimu ya kibinadamu haliwezekani, lakini ukiwa na imani thabiti kwamba Allah jalla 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 waala huwa ala kulli shay'in qadir, ana uwezo wa kila kitu, basi hicho kitu Mungu atakupa hata kama katika uwezo wa kibinadamu haiwezekani, Mungu atakupa. Lakini kuna vitu vinaitwa natural causes kwa Kiingereza, sababu za kimaumbile ambazo Allah kazipanga. Sababu hizo, sababu za kimaumbile Mungu kazipanga. Ni zipi hizo? Kama ukitaka mke oa kwanza, ukitaka mtoto kwanza oa. Oa mtoto, mke ukae naye, ndoa ijulikane, upate raha. Kaweka Mungu kwamba ukiwa una kiu tafuta maji unywe. Kaweka Mungu kwamba ukitaka kufunga kesho, leo kula daku ili kesho uwe na nguvu yako. Tuseme mimi nataka kufunga kesho, alafu mpaka saa hizi hujala kitu, hautaka Mungu akupe. Mungu anaweza, Mwenyezi Mungu anaweza kupindua natural causes. Mwenyezi Mungu anaweza to overrule, kuruka sheria za kimaumbile alizozipanga. Kama alivyoruka sheria akamwambia moto ambao ulikuwa unawaka kwa ajili ya kumuunguza Ibrahim, akauambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto kuwa baridi na sio baridi tu, uwe baridi na amani kwa Ibrahim. Nabii Ibrahim akakaa katika moto siku alizokaa raha mustarehe, mpaka alipouliza katika maisha yako, siku gani ambapo ulikuwa umeenjoy vizuri katika maisha yako? Anasema zile siku niliyotiwa motoni, bardan wa salama. Lakini baada ya kufuata sababu ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa, unafuata sheria Mungu alopanga, kisha unafika pahala sasa unagonga ukuta, hapa ndio unamwachia Allah. Sasa tumeelewana? Wewe mwenyewe kwanza uwe kweli, ndio maana ikasema bisidqi, uwe nini? Bisidqi. Na shahidi, ndugu zangu, ndiyo martaba ya juu kabisa ya peponi. Mashahidi walikufa katika jihadi, hao ni top, the most high ranks wa juu kabisa peponi ni watu walikufa katika jihadi baada ya mitume. Ndio maana Allah akasema, waman yuti llaha wa rasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan annabiyina, wa mitume, minan nabiyina, alafu nani, wasiddiqina, na wasema kweli akina Abubakar radhiallahu anhu, alafu nakuja nani, washuhada, au sasa watu baada ya mitume wasema kweli wakuwa nao mashahidi, wasalihin wa.
Tumeelewana? Kwa hivyo na huu ushahidi uko namna nyingi. Kuna ushahidi ambao maulamaa wanamshuhudia Mungu, wanachuoni wale wakubwa wakubwa, yule hata ukimchinja damu yake ikitoka na shuhudia la ilaha illallah, hatetereki hata kidogo. Ndio maana Allah akasema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wana baada wa ulul ilmi, na watu walikuwa elimu. Mtu anakuwa elimu anakuwa anakata kidole kimoja baada ya kimoja, lakini imani yake iko pale pale. Kata takuwa atapiga kelele, lakini la ilaha illallah, kata tapita kata. Wako wale kuna mimi na kwamba bwana hapa bwana nusu roho yangu na sala nyingine sawa. Lakini hapa panazungumzwa ukweli wa wale ambao wamepigana katika jihadi wakauawa, na hawa mashahidi waliokufa kwa ushahidi wako namna nyingi, sio katika jihadi tu, wako namna nyingi. Kwa sababu Mtume anasema kwamba man sa'ala Allah shahada, mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu ushahidi, kufa shahidi, kwa maana kwamba anaweza mtu akafa shahidi vitani, na ikiwa hakuna hivyo vita, basi Mwenyezi Mungu Jalla waala anampa ushahidi amtakaye kwa namna amtakayo, ambayo tutataja sasa hivi. Sio lazima vitani, ndio lazima vitani. Imekuja katika hadithi ya kwamba mashahidi almaitu fil bahri, wa kwanza mtu ambaye kazama baharini, jahazi imepinduka, pigwa wimbi la kwanza, pigwa wimbi la tatu, la pili, pigwa wimbi la tatu, kunywa maji, nenda chini, kuja juu, maji yamejaa tumboni, katoa shahada mtu kafa, huyu ni shahidi. Ndio maana nikasema kwamba mashahidi sio lazima mtu afe vitani tu, wako mashahidi wengine chungu zima nitawataja. Wa pili huyo alikuwa wapi? Katika maji, sawa. Mwingine katika hadithi nyingine, at-ta'an, mtu aliyechomwa. Wa ta'un, anakusudiwa mtu ambaye kafa kwa maradhi ya tauni. Maradhi ya tauni yanaitwa ni maradhi mabaya sana na yameua masahaba wengi maneno yao. Walhadab, na mwingine imekuja katika vile vile ni mtu ambaye amebanwa, labda anavuka barabara imekuja gari huku gari huku ikambana katikati, au nyumba limeporomoka likambana kama sawa. Watatu au wanne. Watano, aklu sabu, mtu aliyotafuna na mnyama mwitu, anajiona kabisa nako hapa akatoa mpaka na majisu. Mwingine alharaq, tumesema walharaq, mtu alikufa kwa kuungua, kuja moto, mtu anajiona hivi hivi anakufa taratibu. Walbatnu, na mtu ambaye kafa kwa maradhi ya tumbo, tumbo limemsokota mpaka yale machango yanasokotana yenyewe kwa yenyewe, mtu anapapatika, utafikiri nyoka alopigwa kichwani, anakufa mtu. Wote hawa ni nani? Ni mashahidi. Nimesema wako wengi. Wengine ni mtu aliyeporomoka toka katika juu ya jabali au nyumba. Tumesema man yartadda min ruusi aljibal, Mtume anasema katika hadithi ya Abdul Razzaq iko katika musannaf yake, man yartadda min ruusi aljibal, aliporomoka katika topi ya jabali. Kwa sasa hivi hata katika jumba kubwa, lakini katika jabali na kusudiwa kwa sababu ya jabali mwituni au majabalini. Watakulu sibaa, akaporomoka wakatafuna wanyama wakamaliza, shahidi.
Mwingine wayaghriq fi bihar, mwingine ale tulisema mwanzo aliozama katika bahari, au mashahidi vile vile. Sawa. Kwa hivyo wanafika 10 kama utataja moja kwa moja wanafika mpaka 10 wanafika. Hadithi zimekuja nyingi tofauti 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 tofauti. Siku moja Mtume Mwenyezi Mungu katika hadithi ya Ubada bin Samit anasema Mtume aliwauliza, atadri, alimuuliza Abdullah ibn Rawaha, atadri man shuhada ummati, unajua nani mashahidi katika umati wangu? Qalu, wakasema sahaba, qatlu muslim shahada, akasema mtu aliouawa Muislamu kama inavyofahamika maarufu. Mtume akasema inna shuhada ummati idhan laqalil, basi kama ndio hivyo, ina maana mashahidi katika umma wangu watakuwa kidogo, mpaka mtu afe vitani ndio shahidi. Kama ndio hivyo itakuwa kidogo. Lakini Mtume ndo akataja at-ta'u shahada wal mar'atu yaqtuluha waladaha, na mwanamke mjamzito wakati wa kujifungua akafa kwa uchungu wa mtoto kujifungua, hiyo kafa shahidi vile vile. Tumeelewana? Mtume akasema siku ya Kiyama mtoto yule atakuja kumshika mama yake mkono, amburuze mpeleke peponi, shahidi. Na katika hadithi nyingine Mtume kawataja, kawakusanya, akasema al-maqtulu fi sabilillah shahidi, wal-mat'un shahidi, yani alikuwa katika aliuawa katika jihadi shahidi, wal-mat'un aliyotafuna shahidi, wal-khariq aliyozama shahidi, wa sahibu dhati al-janbi shahidi, wal-mabtun tumesema alioumwa tumbo shahidi, wa sahibu al-hariq shahidi, alioungua mpaka shahidi, walladhi yamut tahta al-hadami shahidi, na yule ambaye anapigwa kabana shahidi, wal mar'atu tamutu bijum'i shahida, na mwanamke alikufa kwa nini? Kwa uzazi. Wote hao ni mashahidi. Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema kwamba man kutila duna malihi fa huwa shahidi, mtu ambaye kwamba atauawa, wamekuja majambazi, anauawa anapigania mali yake, wanakuja kuchukua, imekuja man to man, jamaa akazidiwa, akauawa, shahidi. Wa man kutila duna ahlihi fa huwa shahid, na atakayeuawa katika kutetea watu wake, wamekuja watu wanataka kuchukua mke wake au mwanawe, mwanamume hakubali, akavimba, zikapigwa, akauawa yeye, shahidi. Wa man kutila duna dinihi fa huwa shahid, na yule ambaye anauawa kulinda dini yake, shahidi. Wa man kutila duna damihi fa huwa shahid, na yule ambaye anapigana kwa yeye mwenyewe. Kuna jamaa mpiga kabali au wamefanya kummaliza, kuwamaliza, kupigana, bahati mbaya akamalizwa yeye, shahidi. Yote haya kwamba Muislamu usiwe mnyonge mnyonge ukadhani kwamba dunia ndio kila kitu. Jamaa wakija wanataka mali yako, fight. Wataka mke wako, fight. Wataka sijui damu yako, fight. Sema kwamba haya bana, basi bana, hamna neno bana, Mungu atatulipia bana, chukueni tu bana, chukueni bana, si wanyonge. Hakuna hiyo. Hiyo vipi? Hakuna mpango huo katika Uislamu. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba haya maisha ya dunia ni kitu cha kupita tu, shughuli iko huko. Sasa usipende sana dunia ukataka ubakie hapa ukapoteza dini yako au ukapoteza heshima yako au ukapoteza utu wako. Utakwenda kumjibu nini mbele ya Mungu kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtihani. Waman kutila duna madhlamatihi fahuwa shahid, na atakayepigana kutetea asidhulumiwe, shahidi. Hadithi zote hizi zimekuja na sahihi, zote sahihi mtaja, hakuna kama moja ambayo ni hadithi ambayo si sahihi. Lakini martaba kama nilivyosema mwanzo, yani the highest level ya juu kabisa ni yule ambaye kafa katika jihadi. Katika jihadi huyo ndio shahidi wa nini? Wa kwanza. Mpaka Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina Qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlihi wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin. Mwenyezi Mungu anakuambia mapema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, usije ukafikiria hata siku moja kwamba mtu aliyeuawa katika jihadi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwamba huyo ni maiti. Si maiti huyo, bal ahya'un, lakini ni mtu aliye hai, inda rabbihim yurzaquna, mbele ya Allah anapewa riziki zake, vitu vyake. Farihina, tena kwa furaha kabisa, wafurahi, bima atahum Allahu min fadlihi. Aya hii ina kisa. Wanasema ahlul ilmi, watu wa tafsiri, aya hii ambayo ni aya hizi ambazo ni aya katika sura Al-Imran aya 171, aya 169 mpaka 71. Mwanzo katika vita, mwanzo wa utume, mtume ana preach, mtume anafanya dawa yake. Kulikuwa na sahaba akiitwa Abdallah na mwanaye akiitwa Jabir radhiallahu anhu. Abdallah alikuwa ana watoto wengi, lakini mtoto wake mkubwa ni Jabir. Abdallah ikatangazwa vita vya kwenda katika vita vya jihadi vya Badri, mwanzo mwanzo kabisa. Abdallah ni mtu mzima, mzee, ana watoto wake wengi wa kike na wa kiume ni Jabir. Abdallah akamwita Jabir, Jabir, njoo mwanangu, nataka kukupa wasia. Mimi nakwenda vitani, na mimi kila nikitizama kwa hikma yangu naona sitorudi. Pametangazwa kwenda katika jihadi na Rasulullah, na mimi kila nikiangalia sioni kama nitarudi. Sasa nakuhusia mwanangu, usihuzunike. Nakuhusia mwanangu, wewe na madeni fulani nadai, fulani nadai, fulani nadai. Nakuhusia mwanangu, watazame ndugu zako wa kike wadogo, nao ni wanawake. Jabir akaitikia, wasi wa baba. Vita Badri. Rasulullah akaongoza jeshi, wakatoka zao kama inavyofahamika maalum Madina, wakatoka wakenda, ukapigwa mtanange wa kweli kweli. Sasa watu 313 dhidi ya watu 1000, ratio ya 1 to 3, kila mtu mmoja anapambana na watu watatu kimahesabu. Naam, lakini Mwenyezi Mungu Jalla waala ana mipango yake kama anavyosema katika Qur'an, wa yattakhidha minkum shuhada. Mwenyezi Mungu wakati mwingine analeta mtihani ili apate kutoa watu wanaowataka wawe mashahidi. Anakutengezea njia wewe ulikuwa hutambui, unaona mtihani balaa gani, kila siku mitihani, kumbe Mungu anakupa njia ya kupita nyepesi, wewe hujui, wewe hujui. Muislamu wa kweli sana imani na amri za Mungu. Anaweza mtu akafiliwa na mkewe au na mwanawe, lakini mtu wa imani sasa kwamba Mwenyezi Mungu kuna kheri kubwa hapa kaniwekea, hajui pengine yule mke ingekuja kwa sababu ya yeye kumuua mtu, yule mke yule ingetokea balaa akachukuliwa ujamaa akaenda akaua, au kijana ingekuwa sababu ya yeye kutafuta dhambi haramu amlishe mtoto. Yaani Mwenyezi Mungu Jalla waala akikupenda anakutengezea mazingira ambapo wewe kama hukutulia huoni faida yake, huoni. Kumbukeni katika kisa cha Ashabu Kahf, katika sura Kahf, Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra. Ama Mtoto yule alikuwa wazee wake Waislamu wazuri wawili. Mwenyezi Mungu akaona hawa wazee hawa wanamcha Mungu, mambo yao mazuri, wanahitaji huyu mtoto huyu atakuja kuwakufurisha. Ndio Mwenyezi Mungu akampa Al-Khidr ruhusa kwenda kumuua yule mtoto. Sasa mimi na wewe kuona mtoto wako anauawa, lo, kesi kubwa itakuwa kwako, itakuwa hapana, sikubali aslan abadan. Kumbe kuna kheri chini Mungu kaificha. Tunajifundisha nini? Kile chochote ambacho Allah jalla waala anakufanyia ukiwa na roho safi, mshukuru. Hakika mia juu ya mia una kheri chini, wewe hujui, wewe hujui una kheri. Na mimi haya nimeona mengi katika maisha, wallahi alazim, nimeyaona kwa macho yangu mwenyewe, nime experience mwenyewe hasa. Linakuja balaa mpaka utakufungwa, unakimbia pahala, unaona adhabu, utaishi vipi vipi vipi. Baada ya miaka kadha unaangalia nyuma ulipoishi, sema alhamdulillah, kama si jambo lile halikutokea lile, haya mimi nisingeyapata. Kama lile halikutokea hapa singekuwepo. Kama halikutokea, unamshukuru Mungu. Baada ya Mungu kufungulia, si ya kukuondosha pale, si jambo lilikutokea. Tunaelewana? Ndio maana Mtume akasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Wallahi, ajabu ya mambo ya Muislamu mu'min, mambo yake yote kwake ni kheri. Mambo ya Muislamu yote ni kheri. In wajada khairan, akipata mambo ya kheri, fashakara, akashukuru, Mungu atamzidishia. Wala in shakartum lazidannakum. Akiona jambo la shari akamshukuru Mungu, Mungu atampa kheri zaidi. Mambo ya Muislamu kwa kweli, wallahi alazim, kullu khair. Tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Jabir akamwambia Abdallah akamwambia mwanae, mwanangu, mimi ndo nakwenda huku huku na kutumia jihad, lakini kwa namna ninavyoona mimi hamtarudi. Na watu wakaingia vitani, wanaume piga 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 piga. Katika watu wa kwanza kabisa kuuawa alikuwa ni Jabir. Ni nani? Abdallah baba yake Jabir kauawa. Vimemalizika vita, masahaba wanakuja na Bwana Mtume sallam, wanapekua pekua, wanapekua pekua. Jabir kila akiangalia baba yake hamuoni, watu wanarudi wanarudi, wanakumbatiwa na nini, kila akiangalia baba arudi, baba baba arudi, baba baba, yuko wapi baba? Baba amekwenda basi. Tahamaki anakwenda kumkuta baba kauawa, kamka chini. Abdallah akawa pale munkasim na huzuni, naona dhiki, taabu, itakuwa vipi? Kaniachia nini baba, madeni, ndugu zangu, dhiki. Mtume Mwenyezi Mungu anarudi Madina, anamkuta Abdallah hazini, mahzuni, muhtamun, yani mtu ambaye ana stresses, anaona dhiki, kajikunje. Kaambia ya Jabir, ya Jabir, ambia Jabir, ala ukhbirukum bi ghurafi aljanna, nikujulisheni mambo ya peponi, vyumba ya peponi yamekaaje, maghorofa ya peponi. Ya Jabir, inna Allah lam yukallim ahadan illa min wara'i hijab. Jabir, tambua Mwenyezi Mungu hasemi na mtu ila nyuma ya pazia, walakinahu kallama abaka biduni hijab, lakini Allah jalla wala kwa furaha yake kwa watu wa jihadi wa Badri kasema na baba yako bila kizuizi. Akamwambia nini? Mtume anamnyanyua roho Jabir kwamba usio na wasiwasi, baba yako yuko pahala pazuri. Mwenyezi Mungu alimwambia Abdallah, ya Abdallah, ya Abdallah, ana malikul mulk wa malikul muluk, tamanna alayya utika ma tasha. Mimi ndo mfalme wa wafalme na mimi ndo mwenye kumiliki kila kitu. Nakupa ofa Abdallah, tamani utakacho mimi nitakupa. Mimi ndo mfalme wa kila kitu. Abdallah kainama, kaambia Allah, atamanna an audu ila dunya liukhbira ashabi, an atamanna an audu ila dunya liuqtala fika maratan ukhra wa ukhbira ashabi ma ana bihi Naimi muqim. Mimi Mwenyezi Mungu ya Allah natamani unirudishe tena duniani nikapigane tena na niwaambie marafiki zangu na besti wangu yale mambo unayoona huku mambo mazuri mazuri, alafu niuawe tena, alafu nirudi tena nje katika mambo yangu. Allah akamwambia, ya Abdallah, laqad sabaqa alqawlu minni. Abdallah, mimi ni yule ambaye siendi kinyume na kauli yangu. Laqad sabaqa alqawlu minni, nimeshatangulia kusema hapo kabla, annahu man jaa ila huna la yaudu ila hunaka, anayekuja huku darul akhira harudi tena duniani. Maneno nimesema zamani, man jaa ila huna la yaudu ila hunaka wal kullu min huna, na watu wote walioko huko watakuja huko, na akishafika huko mtu hakuna kurudi. Kwa hiyo hilo jambo nilisema kwa hakika nimetangulia kulisema alifanyiki, lakini usio na wasiwasi, mimi nitafikisha salamu kwa rafiki zako, wajue yale uliyopata, wajue kwamba huku wewe hukufa na wenzio huko hai. Tahamaki Jibril anashuka kwa Mtume na maneno haya, wala tahsabanna Allah wala tahsabanna alladhina qutilu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, usiwahesabu wala kuwadhania waliouawa katika jihadi kwamba ni maiti, kina Abdallah, bal ahya'u, wako hai, inda rabbihim, wa Allah yurzaquna, kwa riziki, farihina bima atahum Allah min fadli, wamefurahi kwa yale Allah aliowapa katika fadhila zake. Tena hapa sasa, yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, wanawapa bishara njema wale rafiki zao ambao bado kule hawakufika. Hili ndo alilotaka Abdallah ile, nataka kutuma salamu kwa rafiki zangu. Salamu zimetumwa na Mwenyezi Mungu kwa Jibril. Wanawapa bishara ndugu zao ambao bado hawakufika, alla khawfun alaihim, wasiwe na wasiwasi hofu juu yao, wala hum yahzanuna, wala wasihuzunike. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo ushahidi wa vitani ndio kitu cha kwanza kabisa. Na kwa nini Abdallah katika kurudi? Mtume katika hadithi moja alisema kwamba shahidi anapata mambo mengi karibu 70, mwingine akasema 7, nyingine kama anapata mambo anayapata anapochomwa mkuki au panga au mpinde au mshale, akatoka damu tone moja labda akakatwa, ile damu kutoka chini ndo Mwenyezi Mungu anamfungulia pazia kumuonesha pahala pake pa peponi pale anakwenda. Na hii ndio siri ya kwamba unakuta mtu anapigwa mshale au anakatwa mkono, lakini wanazidi kwenda mbele, harudi nyuma. Nasema huyu ni Muislamu wa kweli. Ama almunafiqu, ama mnafiki sasa hapo anageuza njia mbio moja kwa moja, haiwezekani, lakini Muislamu wa kwanza Mwenyezi Mungu anamfungulia pazia kwamba usirudi nyuma. Ndio unakuta masahaba kama Abdullah ibn Rawaha na wengineo walikatwa mikono, shekhe anapiganisha vita, mtu mkono wa kulia unakatwa, anaanguka chini, anachukua bendera mkono kushoto, mkono wake anapigwa, unakatwa kushoto, anashika bendera kwa mbele yake, anafanya hivi hakadha. Unajiuliza, hawa watu walikuwa majini. Siri ni kwamba walikuwa wa kweli. Ndio Mtume akasema man saala Allah bisidqin, kwa ukweli. Ukiomba shehe kuwa na hakika, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah hali ya kuwa mna yakini kwamba mtapewa. Tatizo letu kwamba sisi tunajiuliza nitapata vipi? Wewe si kazi yako, mwachie yule ambaye anajua atakupa vipi. Maana unajua unaomba kitu kwa Mungu kuna namna tatu. Anaweza akakupa straight forward, siku ya pili ukapata. Yametokea watu wametamani kuhiji, mtu hana hata pasipoti, lakini from nowhere anapiga simu, nikutengenezea pasipoti ya nini, nitakupeleka hija. Alhamdulillah, hata habari ya kwa mwaka uliopita tu tumepita. Si maajabu ya kuomba haya mpaka leo. Au Mwenyezi Mungu jambo uliloliomba anakupa, anakucheleweshea.
Anakuja kukupa baada ya miaka miwili, mitatu, minne, hata 10, kwa sababu ile hali ulionayo pale ukipewa lile jambo alikufai wewe, uliwezi. Si tumeelewana? Kheri bwana, kheri jala kheri na jala kheri na Rajab ushawa, basi yeye haifai. Abdul yule pale, Abdul hajaoa. Sasa Abdul hapo alipo, hapo Mwenyezi Mungu ampe watu wanne. Ampe watu wangapi? Wanne. Hatusemi kwamba haiwezekani, inawezekana sana, lakini Mungu anaweza kama mmoja aone kwanza ile joto ya jiwa ilikuwa kana mke iko vipi sasa. Baada ya miaka mitatu akamuongeza mwingine na mwingine. Sasa pale kampa kwanza apate experience, ajue ajue ajue, kisha anampa alichokitaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakucheleweshea mpaka muda ambao unaona wewe itakufaa jambo lile. Sisi tumeelewana? Sisi tumeelewana? Namna ya tatu, unaomba kitu Mungu hakupi kabisa kile kitu, kwa sababu anakujua huyu mkimpa huyu itamharibia mambo yake. Anakupa kitu kilicho bora zaidi ya ulichokiomba, tena anakupa pahala bora, pengine akhera. Sasa kama mtu ambaye imani yako dhaifu kwamba bwana, kwa hivyo Mungu atakupa inshallah, Mungu ndiye atakupa. Tunaomba, hatuachi kuomba, tunakata tamaa, lakini umamini Mungu, Mungu atakupa. Kaa hivi, uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Ukiona hajakupa, moja katika mambo matatu. Tayeb. Kwa hivi ukiomba ushahidi kwa kweli kweli, sasa Mungu atakupa. Mungu atafanya nini? Atakupa. Tumalize kwa kisa kimoja ambacho katika akili ya kibinadamu haielekei, lakini ni kweli. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa amiri muuminin baada ya Abu Bakar. Wakati huo Madina ni sehemu ya amani, peaceful. Madina ni capital city ya Uislamu. Masahaba wote wengi kabisa wako pale, kila kitu kiko pale, serikali iko pale, kila kitu. Watu wanatoka Misri, wanatoka hapa, wanakuja pale kwa Muumini na kuja kuzungumza naye, kuchukua ushauri, kila kitu. Vita viko wakati ule, vita vilikuwa Iran huko, vilikuwa nakombolewa Iran, sehemu tofauti tu wanakombolewa. Vitani wakienda kina Khalid ibn al-Walid ndio wako vitani huko, kina masahaba wengine kwa kifupi ambao walikuwa majemedari. Sayyidina Umar yeye ndio rais ya Amirul Mu'minin, yuko Madina, anatoa taujihat, maelekezo, hivi na hivi, toa maelekezo ya vita, vita, natuma watu. Lakini katika dua zake anaomba Mwenyezi Mungu, naomba na mimi unifishe nikiwa shahidi. Sasa hii kwa akili ya binadamu haiwezekani. Shahidi maana yake nenda wapi? Mbona muongei bwana? Msiniweze. Nenda kupiga kelele kutoka katika sauti ya Hussein. Unataka mkate umoto, nenda bakery. Usiende mtoro, ushapoa pale. Unataka mkate umoto, nenda bakery. Ukifika pale moto moto unapewa. Kwa hiyo unataka ushahidi uende wapi? Nenda vitani. Lakini Umar yuko Madina, peaceful city kabisa, hakuna issue yoyote Madina. Lakini kidume kwa kumjua Mungu uwezo wake anaomba Mungu. Kwa kujua uwezo wa Allah anamuomba Mungu, wala hana wasiwasi wote. Ndio Mwenyezi Mungu Jalla waala alipomtoa mshenzi mmoja huko huko anakotoka mshenzi huko, aje pale pale Madina katika msikiti wa Mtume ampe Umar ushahidi. Sallu ala nabi. Likatoka jitu huko, nafikiri Abdul Mujrim kama sikosei, jina lake nimesahau. Akatoka kuna panga lake, panga lile kaliroweka katika sumu. Kuna sumu kali hiyo ambayo ikigusa damu tu ile ina react na damu. Sasa ile panga linachovwa katika sumu, linaachwa, linanyonya ile sumu siku mbili tatu, alafu mtu anakuja naye. Yule bwana akaingia katika mji wa Madina, Akavizia vizia safu ya mbele, Umar anaswalisha hapa, hapa kuna Abdallah mwanawe, hapa kuna nani, Abdurrahman ibn Auf, masahaba wengi wako pale, na yeye kakaa mbele pale. Piga takbira, Umar anashusha kwa Yusuf, kiume kimeingia mbele, kamkabili mbele, kamchana chana hapa katikati, chwa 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 chwa, kakata mishipa yote, mishipa yote ya tumbo, ile mishipa ya chakula yote imekatika hapo. Umar akamka chini. Masahaba kidogo yuko pale nikamwahi, akapiga pigo watu watatu, lakini watu makomando wakamcheza pap pap, wakamshika naye, hakuna hilo wala hilo, wakamfunga, wakamweka, wakamaliza. Sayyidina Umar kama fahamu, baada ya kujajua anauliza, jamani, alipoweza fahamu watu wanachukua maziwa, maana yake sumu ile analishwa maziwa yanatoka hapo, yote yanamwagika, hakuna communication, hakuna muungano baina ya juu na chini, machango yamekata yote, anapumua tu. Nani aliyeniua? Alimpiga nani? Akaambiwa kupiga fulani fulani, Abdul Majusi. Akasema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyojalia siku ya Kiyama sitokuwa na vita na Muislamu mwenzangu. Yule jitu kafiri, basi tafadhali, nilidhani Muislamu mwenzangu, alafu itakuwa mtihani siku ya Kiyama, mimi na Muislamu mwenzangu tutakuwa na vita. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba unaweza kuomba jambo ambalo katika akili, katika uwezo wa binadamu haliwezekani, lakini Mtume anasema hivi, man sa'ala Allah, hadithi yetu hiyo, man sa'ala Allah ta'ala shahada, mwenye kumuomba Allah jalla waala ushahidi wa kufa vitani, bisidqi, kwa ukweli, balaghahu Allah, Mwenyezi Mungu atamfikisha manazila shuhada, manazi cheo, namna ya mashahidi. Wa imma ta'ala firashihi, hata kama atakufa juu ya kitanda chake. Sehemu nyingine, sehemu ipi? Mtu anaweza akafa juu ya kitanda chake, lakini pamoja na hayo akapata nini? Ushahidi. Nini maana yake? Ni kama vile Uthman radhiallahu anhu yuko nyumbani, nyumbani kwake, hana wasiwasi wote, katiliwa sumu, sumu mbaya sana, umeelewana? Sumu ile ikaja kamua juu ya kitanda chake, hakwenda jihadi, kwa kafa katika kitanda chake, lakini kafa shahidi, na tumbo likamsokota mpaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sisi Waislamu anatupa hizi favors kwa namna chungu zima, kwa kifupi, na kila yale maradhi ambayo Mwenyezi Mungu amejaalia yale maumivu makali, basi Mwenyezi Mungu anampa mja wake kwa maisha. Inshallah tusimamie hapa. Kama kuna swala fabiha wa ni'ma, lakini kabla sija kuruhusu swala niseme tu kwamba wanazuoni anayepewa mambo haya ni Muislamu. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقهنا وقربة لنا في ديننا ما نقول رب وفقنا وفقهم لما تقتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما واخلاء اتقياء علماء قد خير قد بشر. ربنا اغفر لنا كل الشرور واقر علينا من العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تأتينا مسلما أنت السلام. والصلاة الله على المصطفى نبي الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى الصحب خطه وعرفا.